Unatumia mikono yako kwenye kitu gani?
Yaani mkono sijui ulikuwa umevunjika, sijui niseme umeteguka. Maanake like ilikaa wiki nzima mkono wangu si unani wiki nzima.
Unawezaje kuimudu michezo yote miwili kwa wakati mmoja?
Hakuna mchezo mgumu. Kila mchezo tu ukijifunza sheria zake na ukiupa heshima ambayo inatakiwa. Nilianza kuipenda volleyball kulingana na kocha. Kocha ambaye alikuwa anatufundisha kule. Alikuwa anani-emphasize sana kwamba anasema dogo, naona una kitu.
Ni mtu gani ambaye anakusupport wewe, ambaye amekutrain mpaka leo hii umefikia hapa hivi?
Kocha wetu mwenyewe anatufundisha naye ni mchezaji professional. Kwa hiyo inasaidia pia kutupa experience tofauti tofauti.
Heri ya Kwaresma na Ramadhan Karim, ndugu mtazamaji wa FGA TV. Karibu tena kwenye kipindi cha The Mirror. Kama ilivyo desturi yetu ni kuishi na wanafunzi wenye vipaji vyao ndani ya shule hii ya Fountain Gate Dodoma Secondary School. Leo tutakuwa na mwanafunzi ambaye anaitumia mikono yake vizuri kisawasawa. Yaani mwanafunzi huyo ana kipaji cha basketball, ana kipaji cha volleyball. Hasa jiulize na wewe, unatumia mikono yako kwenye kitu gani? Karibu. Na ndugu mtazamaji, yani kama unavyoona mimi mwenyewe hapa nipo mfupi, alafu kuna jamaa wangu wa basketballer mrefu, na kwa jamaa ukitaka kutupia unafanyaga tu hivi. Anasema kawaida. Sawa Malasi, ni kwa ajili gani wamekupa hilo jina la malaika wa giza?
Kwa sababu kwenye kila timu pinzani ambayo tunacheza nayo siku zote wakiacha tu nafasi kidogo natumiaga kumaliza, ndio maana wananiitaga malaika wa giza.
Sawa bana, malaika wa giza. Ni mashindano gani makubwa ambayo unadhani ushawahi kwenda? Ambayo unadhani kabisa mashindano mimi nishawahi kwenda ni makubwa ndani yangu mimi na wish kwenda sehemu fulani.
Mara nyingi sana tu nimeenda sana UMISETA kwa sababu we UMISETA ndio sehemu ambayo sana nimepata exposure. Na ukizingatia UMISETA sikufika sana mbali kwa sababu mara mwisho tulivyoenda hivi nilivyochaguliwa nilikuwa na niliumwa. Kwa hiyo nilishindwa kuendelea na mashindano.
Malasi, kwenye UMISETA, kwenye volleyball, upande wa volleyball sasa, ni nafasi gani ambayo unaicheza pale kwenye uwanja wa volleyball?
Sana sana ninacheza kama seta.
Malasi, unaweza kutofautishia vipaji vyako hivyo viwili ambacho ni basketball na volleyball?
Yeah, kuna utofauti mkubwa sana kulingana na nature ya mchezo na jinsi sheria, kila kitu kinakuwa tofauti, mazoezi. Hata kama vyote unatumia ni michezo ya mkono lakini ni michezo miwili tofauti.
Asa umesema ni michezo miwili tofauti, si ndio? Unawezaje kuimudu michezo yote miwili ambayo hiyo ni tofauti umesema? Unawezaje kuimudu michezo yote miwili kwa wakati mmoja? Kwa sababu haiwezekani labda tuseme kuna msemo sasa hivi umezoeleka, wanasema msichana yote hawezi kutumikia mabwana wawili, si ndio? Sasa kwa wewe inawezekanaje unaweza kuimudu hiyo michezo yote miwili ya mikono?
Kwanza ni mazoezi, mazoezi ndio kikubwa sana. Kwa sababu mazoezi na discipline ya mchezo. Siku zote mazoezi ndo ni key kwa kila kitu. Kwa sababu ukizingatia mchezo yote miwili inahitaji mazoezi sana, hata basket na volleyball. Volleyball unaweza kuchukulia poa lakini inahitaji mazoezi mengi sana. Ndio maana inahitaji uwe unafanya mazoezi na uvumilivu wa hali ya juu sana ku maintain yote michezo miwili.
Kwenye basketball na volleyball ni mchezo gani ambao ukiambiwa uchague, kwa mfano ukasema uuliwe mmoja, ukapewa nafasi wewe kama malaika wa giza, si ndio? Mchezo gani ambao wewe utauchagua? Bana, kama michezo toa, kwa mfano toa basket mimi niacheni volleyball, au toeni volleyball mimi niacheni basket, na kwa nini?
Kwa hapo, kwa sababu hapo ukiangalia sana michezo yote mizuri lakini kidogo na nitaupa upendeleo volleyball kwa sababu volleyball ukiangalia volleyball nimeweza kucheza muda mrefu sana kuliko hata basket. Yeah.
Sawa. Sasa Malasi, kwenye upande wa michezo yote miwili ulijigunduaje kwamba unaweza volleyball na basketball?
Yaani vile jinsi ilivyoanza kwamba nilianza hivi hivi na hivi mpaka leo hii ulipofikia hapo unang'ara kwenye mchezo wa volleyball na basketball.
Kwanza mara ya kwanza kabisa kujua volleyball ilikuwa darasa, nilianza kucheza volleyball tangia darasa la sita kama sikosei. Ilikuwa la darasa la tano ambapo nilianza kuipenda volleyball kulingana na kocha. Kocha ambaye alikuwa anatufundisha kule. Alikuwa anani-emphasize sana kwamba anasema dogo, naona una kitu. Kwa hiyo nienda mazoezi siku chache sana na nikajikuta siku ya kwanza nimeenda, ya pili, na nikakuta siku ya tatu nakumbuka tulikuwa na game kubwa. Walikuwa wachezaji sema hawajakamilika. Kwa hiyo ilinibidi nikaanza. Kwa hiyo ikatokea nikacheza vizuri sana. Kwa hiyo ikatokea kwamba volleyball ni hivyo, ndio maana nikaanza kupenda sana volleyball. Kwa hiyo since that time nikawa very emphasized na volleyball. Baadaye basket kwanza factor nyingi zilikuwa zina support. Kwanza nilikuwa napenda sana mazoezi, yani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa mazoezi yake nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo kulingana kufanya mazoezi kila siku nikajikuta tu hivyo. Kila kitu kinaenda vizuri na nikaendelea na mazoezi. Kwa hiyo nikajikuta michezo yote nacheza. Yeah.
Sawa. Sasa kwenye upande wa volleyball umesema kulikuwa na game kubwa, si ndio? Kwenye hiyo game kubwa mkapata ushindi. Kwenye huo ushindi ndo ukasema pale ndo moyo wako ukatokea kuichagua volleyball, si ndio? Sasa naomba uniambie, usingekuwa ule ushindi, ungeendelea kuichagua volleyball au ungeiacha?
Ningeichagua kwa sababu ukizingatia mwisho wa mechi yenyewe ile, kwa sababu wale tulikuwa tunacheza nao walikuwa tuseme experienced, yani ni shangaza sana tulishinda. Kwanza nilitoka nimeumia. Yani mkono sijui ulikuwa umevunjika, sijui niseme umeteguka. Maana like ilikaa wiki nzima mkono wangu si nani wiki nzima. Kwa hiyo amna ingetokea nilishindwa au ningeshinda, lakini potential imeonekana. Kwa hiyo ningeendelea kuupenda mchezo.
Sawa. Sasa ulituambia kuvunjika mkono ni moja kati ya changamoto ambazo ulizipata, si ndio? Sasa unaweza kutuambia changamoto nyingine labda ambazo ulizipitia toka unaanza volleyball ulivyokuwa darasa la tano, si ndio? Toka darasa la tano mpaka leo hii uko form 3. Sasa nakutambia changamoto gani ambazo zilikukuta katikati hapa?
Changamoto nyingi sana, changamoto nyingi. Kwanza ukizingatia michezo yote inahitaji mazoezi. Kwa hiyo inahitaji kwenye kubalance muda, kujitahidi kuzingatia vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo yani changamoto zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo yani unatakiwa kila sehemu una balance, yani unaangalia huku performance inakuwa chini, huku performance inakuwa juu. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kila kitu ila mizani balance. Kwa hiyo inakuwa na changamoto nyingi sana.
Changamoto tayari, si ndio? Faida ulishai yaani unazipataga faida zozote labda kihekima, kimaarifa au kwenye kukuza kipaji chako? Kuna faida yoyote unaipataga hapo?
Yeah, faida nyingi sana. Ukizingatia body fitness labda, afu yani ujue ukiwa unafanya kama hivyo unakutana na watu tofauti tofauti wengi sana. Inasaidia kujenga urafiki na watu. Inasaidia pia kukupa discipline katika vitu tofauti tofauti, kwa sababu ukiweza kusikiliza makocha pande tofauti unapata vitu tofauti. Kwa hiyo ukiweza kuwasikiliza na ukaishi nao vizuri, na lazima itasaidia huko sehemu ambao uko labda ukitoka nje ya mchezo na sehemu zingine uweze kuwasikiliza.
Sasa Malasi, kwenye upande wa vipaji ambao ni basketball na volleyball, si ndio? Wewe unadhani shule ya Fountain Gate inakuza na kuibua vipaji au inakuza vipaji peke yake au inaibua vipaji peke yake?
Hapo ukizingatia ya Fountain pia imecheza kipande kikubwa kwenye kukuza na kuibua vipaji ya, kwa sababu pia ukiangalia Fountain ya inasaidia pia kwenye different exposure. Kwa mfano kutupeleka katika sehemu tofauti tofauti, chama yake kocha wetu mwenyewe anatufundisha naye ni mchezaji professional. Kwa hiyo inasaidia pia kutupa experience tofauti tofauti. Ndio hiyo ya inasaidia sana. Yeah.
Sawa.
Tunajua upande wa nyumbani kuna support kutoka kwa wazazi, si ndio? Lakini ile wanavyokuona sio sana zaidi ya shule, si ndio? Sababu huwezi kuniambia kama nyumbani kuna uwanja upo.
Amna uwanja, labda nyumbani kuna sehemu labda kufanya volleyball.
Sawa. Sasa kwa hiyo hapa kiujumla tunaongelea shuleni, si ndio? Ni mtu gani ambaye anakusupport wewe, ambaye amekutrain mpaka leo hii umefikia hapa hivi?
Kwanza tukisema kwenye kutrain, special thanks kwanza ziende kwa kocha wangu, yeah, ambao wote wananitrain ambapo volleyball na wa basket, yeah, special thanks sana kwao.
Hebu tutajie hao makocha tuwajue na sisi.
Kwanza volleyball kuna Uncle Michael, alafu kule wapi basketball tuna kwa Madam Sheila.
Sawa. Sasa tuhamie kwenye kahawa ya wiki. Kahawa ya wiki hili ni swali ambalo tunauliza kwenye kila kipindi, lakini sio swali moja. Ni swali tofauti. Hapa tunahitaji tu maelezo yako basi. Sasa Malasi, unaweza kutuambia ubunifu wa kitu chochote kile unaongeza kitu gani kwa vijana, hasa hasa vijana ambao wanasoma leo hii?
Ubunifu. Yeah, ubunifu wa kitu kwanza ubunifu, yani ukiwa na ubunifu tu inakusaidia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye michezo unaweza kwenye kwa mfano wachezaji unaweza kumwangalia kila mchezaji, lakini kuna kitu fulani hivi special anakuwa nacho tofauti na wachezaji wengine. Kuna texture anaipa. Kwa hiyo kwenye kila activity unaweza kufanya, lakini kuna njia yako ya kufanya ya ambayo ni ubunifu ambao unakuwa nao peke yako, ambao unafanya kazi yako iwe nzuri. Yeah.
Sawa, wewe kama malaika wa giza sasa unamwambia nini mwanafunzi ambaye anadhani labda basket au volleyball ni mchezo wa kuvunjana mikono, si ndio? Sababu hiyo michezo yote inatumia mikono. Sasa unaambia nini mwanafunzi ambaye anadhani michezo yote ni ya kuvunjana tu mikono? Yaani unamwambia nini kwa yule mwanafunzi ambaye anadhani basketball au volleyball ni mchezo mgumu kuliko michezo mingine ambayo anayejua yeye?
Kwanza hakuna mchezo mgumu, hakuna mchezo mgumu. Kila mchezo tu ukijifunza sheria zake na ukiupa heshima ambayo inatakiwa. Kwa mfano, yeah, kuna kuumia lakini kuna kuumia lakini huwezi kucheza, huwezi kufanya kitu bila kutegemea yani kuumia, maana ile sio draft. Lazima kuna kugusana nini, mara contact lazima. Kwa mazoezi tu na kuwa makini basi ndo kitu everything. Hakuna mchezo mgumu.
Asante sana Malasi. Naomba sana Mungu aendelee kuwekeza kitu kizuri sana kwenye kipaji chako, sio kwenye kipaji, kwenye vipaji vyako, si ndio? Na uende kuwa tegemeo zuri kwa taifa la kesho. Sawa. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo na mwanafunzi wa shule ya Fountain Dodoma Secondary School, ambayo ni shule bora zaidi kwenye kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi wote. We mlete mwanao kutoka India, mlete mwanao au mlete ndugu yako kutoka China, kutoka Marekani, wote wakija hapa wanatulizwa kama mpira unavyotulizwa kifuani. Tulikuwa naye Malasi Ndefula ambaye hapa shule anajulikana kama Malaika wa Giza, ambaye yuko vizuri kwenye michezo inayohusiana na mikono ambayo ni basketball na volleyball. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kwa niaba ya wote waliofanikisha programu hii, ulikuwa nami Tanzania One presenter Abdurrahman Kondo. Tunakuaga kwa heri.